Sifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni siku muhimu kwetu kama wanavingunguti kwa watoto wetu hawa 156 wanaopokea sakramenti ya kipaimara. Katika Injili ya leo ni fupi, lakini ina maneno mazito sana kwetu na wajibu wetu kama Wakristo. Sehemu ya kwanza ya Injili hii ni yale maneno ya mwanzo kabisa ya Yesu kuambia wanafunzi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo upendo na utii vinaenda pamoja. Maana yake wale wanaosema wanampenda Kristo ni wale wanaofuata maelekezo yake, ni wale wanaoishi inavyowapasa kama Wakristo wafuasi, ni wale ambao wanatambua kuitwa Wakristo maana yake kwamba hili jina linabeba mambo mengi makubwa na neema nyingi, na kwa sababu hiyo ni wale wanaofurahia kuitwa hivyo na wanatimiza yote. Si kwa ajili ya maneno mengi, si kwa ajili ya kusoma sana, kushika maneno ya Injili kichwani. Ni swala la maisha, ni swala la matendo. Yesu anayasisitiza haya, upendo kwake. Na katika upendo kwake ni kushika amri zake. Na anatuelekeza kwamba amri zake zinafupishwa sana. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Na kwa sababu hiyo kuangalia jirani yangu, kuangalia familia yangu, kuangalia jinsi ninavyoishi na majirani na ninavyolea familia yangu, na katika hilo nashika amri ya Kristo. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, ndio amri anayotuambia. Kwa hiyo sasa anapotuambia mkinipenda mtashika amri zangu, tunalielewa hilo, kupendana sisi kwa sisi. Na tukimwangalia yeye alivyotupenda, amekufa kwa ajili yetu, ametundikwa msalabani kwa ajili yetu pale Kalvari. Akatualika sisi sote tubebe misalaba, tufuate njia yake kule Kalvari ili tuweze kufika katika utukufu. Na kwa sababu ya kumpenda ndio maana yake hiyo. Kuwa mfuasi ni kujikana, ni kubeba msalaba, ni kumfuata yeye. Unakuwa mfuasi kamili wake kwa kuishi inavyokupasa kama mfuasi wa Kristo. Tunaambiwa kabisa kwamba wale ambao wataishi hivyo watakuwa na upendo na utii kwa maelekezo ya Kristo. Yeye ni mwombezi wetu. Nitamuomba Baba, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Na hili neno mwingine linatuonyesha kwamba alikuwepo mmoja. Kwa hiyo sasa tunaletewa mwingine. Na aliyekuwepo huyo ni Yesu Kristo ambaye anamaliza kazi yake. Na anaimaliza kazi hiyo msalabani. Na yeye anaenda kwa Baba, anatueleza hivi. Na eneo la Injili hii ni kati ya yale maneno yake ya mwisho kwa wanafunzi wake anapoenda kwa Baba. Kwa hiyo msaidizi mwingine huyu anayetajwa, tunaambiwa kabisa huyu atakaa na kudumu kati yetu, ambaye huyu ni Roho wa kweli, na ndio huyo Roho Mtakatifu tunayemwongea, ambaye sasa ni Mungu anayekaa nasi. Na tunaposoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 16 tunakutana na hilo. Hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa kwenu? Kwa Hiyo Roho Mtakatifu huyu haendi kokote, anakaa na sisi, ambaye Baba anatuombea, lakini ambaye Kristo anatuombea kwa Baba, lakini ni kwa sababu tunampenda na tumeshika amri zake. Na kwa sababu hiyo sisi ni familia moja na tuna moyo mmoja na roho moja, na kwa sababu hiyo ndio maana tunaombewa Roho Mtakatifu anayetuongoza, ambaye anakaa kwetu, Mungu anayekaa kwetu, Mungu ambaye anatupa nguvu ya kuweza kushinda vishawishi, maelekeo mabaya. Mungu huyo ambaye anatuelekeza tutende mema hata katika ugumu, na kwa sababu tuwe tayari kutoa ushuhuda mpaka kifo. Ni huyu Roho ambaye anakaa kwetu, Mungu anayekaa kwetu, Mungu anayetutia nguvu. Ni Mungu huyu Roho Mtakatifu anayetutakatifuza. Katika ubatizo tunampokea na tunapata neema ya utakaso, tunapata fadhila ya imani, mapendo na matumaini. Tunapata mapaji hayo, na vile vile ni mtoaji wa zawadi, mapaji saba ya Roho Mtakatifu yanayokaa kwetu. Ni huyo anayetupatia hayo yote. Kwa hiyo anakaa kwetu. Ni huyo anayetuongoza katika utume. Tumesikia katika somo la kwanza, Yesu Kristo anapoanza kazi yake hapa duniani, anapoweka mkakati ule, mpango mkakati wake, atafanya nini? Anasema kwamba nitayafanya yote haya kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yangu, akiwa amechukua kwanza katika somo hili mwanzoni kabisa, wakati anaanza kutangaza neno lake, anachukua katika kitabu cha Nabii Isaya tuliyosikia somo la kwanza, Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyu aliye juu yangu anaangalia wale wenye mateso, wale ambao wametengwa, wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wanadanganywa, wale ambao wanawekwa chini kabisa, ndio hao wanawaweka huru na ndio anawanyanyua na kwa wajitambue kwamba ni watoto wa Mungu. Kwa ni kazi ya Roho Mtakatifu anayetuongoza katika utume wetu, katika umisionari wetu. Na anapotuongoza katika utume na umisionari wetu, ni yeye anayetukumbusha cha kufanya. Tunaona katika somo la pili, kabla mitume hawa walikuwa waoga sana, hasa wakiwa wanakumbuka siku ya Ijumaa Kuu yaliyotokea pale ambapo Yesu alikufa kifo kikali sana, kifo cha kutisha pale msalabani, na hivyo walitawanyika na wakajifungia. Na katika kujifungia huko kwa hofu ya Wayahudi, waliposhukiwa na Roho Mtakatifu wamekuwa jasiri, wamekuwa na ujasiri wa kutangaza habari njema. Kwa hiyo ni yeye anayetupa ujasiri wa kuweza kutangaza imani yetu kwa watu. Tumesikia katika somo hili la pili ambapo Petro anasimama wazi na kuwaeleza watu kwamba Yesu ni nani, lakini kabla alikuwa hawezi. Kwa Roho Mtakatifu huyu ambaye anakaa kwetu ndiye anatutia nguvu na kututhibitisha na kutuimarisha. Ni yeye anayetujalia vipaji mbalimbali, ni yeye anayetuongoza katika utume wetu na katika umisionari. Na pamoja na haya anatukumbusha ujumbe ambao unatakiwa tuutoe katika mahubiri, katika kuihubiri habari njema. Anatukumbusha. Yule anayetukumbusha ya kufanya, ya kutenda, ni yule ambaye vile vile anatuongoza tukiri dhambi zetu, na hivi tuungame na ziondolewe hizi dhambi, na ni yeye anayetuongoza katika njia hii. Ni Roho Mtakatifu huyu ambaye anatuongoza katika njia nzuri, njia ya kupita, ili tufanye yaliyo mema tu na yale ya kumtukuza Mungu na kumpa sifa, yale ambayo anafanya tuweze kudumisha utambulisho wetu kwamba ni watoto wa Mungu, na kwa sababu hiyo inatupasa kuishi kama watoto wa Mungu. Kwa maana watoto wetu hawa katika safari yao mpaka leo hii Ambapo wanaelekea kupata sakramenti hii ya kipaimara, wamejiandaa, wameandaliwa na walimu na wazazi, na baba paroko akasema kwamba nathibitisha hawa wanaweza akapata sakramenti ya kipaimara. Wamefuata mafundisho mbalimbali hapa parokiani, wamejifunza Biblia ni nini, wamejifunza sakramenti ni nini, na wamejifunza imani Katoliki ni nini. Ndio maana wanapothibitishwa katika kipaimara kwamba ni kweli hawa wanajua imani na wanakuwa imara katika imani na wanamtangaza Kristo, watatangaza imani yao na watakuwa maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika kujifunza kwao, si kwa sababu walifuata sana katekisimu wakayashika yote kichwani kusema kwamba sakramenti ni nini wakaimba, ila walijifunza maisha ya imani, kuishi imani yao, kwamba yale waliojifunza yanaonekana katika maisha yao, na kwa sababu hiyo tunayaona wakiwa naishi na wazazi wao, wakiwa na watoto wenzao, wakiwa mashuleni, wanaishi imani yao na utambulisho wao kama Wakatoliki, na wanaifahamu vizuri imani Katoliki. Na kwa sababu hiyo, Roho huyo anawaongoza wawashirikishe wengine waishi, waweze kufuata njia hiyo ambayo wanaifuata wao. Na ndio maana katika ulimwengu wetu kuwa karibu na watoto ni muhimu. Wazazi wana nafasi kubwa ya kuwalea watoto hawa katika imani Katoliki. Tunajua kwamba wakati mwingine tunaweza tukawa na pesa, tunaweza tukawa na vitu vingi sana, na tukajua kwamba baadaye ni urithi wa watoto wetu, lakini bila kuwarithisha imani haina maana hata wawe na pesa hizo na vyote kama hivi. Kwa hiyo urithi mkubwa kwa watoto wetu ni imani, na imani hiyo inaonekana kwetu sisi wazazi tunavyoishi na tunavyoionyesha katika familia zetu mbele yao. Kama tunatangatanga, kama tunaishi sivyo, tunawachanganya hawa watoto. Wewe ukiongea na watoto wengine wanasema kwamba wazazi, labda mama, labda baba, labda dada, labda mama mdogo alinipeleka mimi sehemu fulani, labda nikaweze kukanyaga mafuta, labda kule sijui nikafanye nini. Kwa vitu hivi vinawafanya watoto hawa wasielewe vizuri imani Katoliki ni ipi. Matokeo yake tunatengeneza kizazi cha ajabu ambacho si cha Wakatoliki tena, ni cha watu ambao hawaeleweki, hawana utambulisho kamili. Kwa hiyo wazazi mna nafasi kubwa, na wakati mwingine mkisema watoto nendeni mkajifunze kipaimara, kafuata mafundisho kule parokiani, wazazi msipokuwa karibu nao watoto hawa na kujua maendeleo ya watoto wenu, sio vizuri na sio malezi bora. Na tunajua katika ulimwengu wetu huu wa utandawazi tunaangalia sana elimu dunia, na ndio maana tunapeleka watoto wetu waende tuition. Wakati mwingine tunasahau kwamba wapate tuition vile vile ya masomo ya dini, ya elimu ya Mungu, mafundisho wanayoyapata kule hatufuatilii. Matokeo yake hatujui walivyo. Cha maana tunaangalia amepata kipaimara na tumepata sherehe. Matokeo yake watoto hawa wanaambulia patupu. Hivi wanapopata kipaimara ni wadogo sana hawa. Kwa wazazi tusipokuwa karibu nao, na wewe msimamizi uliokubali kumsimamia mtoto huyu, ukawa mbali naye, usifuatilie mwenendo wake, ukafikiri kwamba labda kwa sababu mimi ni rafiki wa baba wa mama ya mtoto huyu ndio maana nimekuwa msimamizi, umepoteza mwelekeo, hujui wajibu wako. Wajibu wa msimamizi ahakikishe kwamba mtoto wake anaishi vivyo inavyompendeza Mungu na afuatilie nyendo zake mpaka mwisho. Kwa hiyo asaidiane na wazazi wa mtoto huyu kuweza kudumu katika njia ya kumfuata Kristo. Kwa tunao wajibu mkubwa.
Ndio maana tunasema kwamba wazazi tuwe na kipindi kwa familia, tuwe na muda fulani kwa familia, kusali nao, kusoma neno nao, kutafakari pamoja, wakue katika njia hiyo, katika imani hiyo, wakue katika imani hiyo. Tuwasaidie watoto hawa wapende kanisa na waweze kulitegemeza kanisa katika nyanja mbalimbali, waweze kupenda kanisa lao na imani yao, na waweze kujivunia utambulisho wao kama Wakatoliki. Lakini tukiwaacha hivi hivi, wengine hatuna habari kabisa tuna watoto, pengine tunakutana nao wengine wakati wanapata kipaimara, tujao kuonana nao sio. Ndio maana tunapoambiwa na Injili ya leo, mkinipenda mtashika amri zangu, mojawapo ni hiyo kwamba mimi ninaangalia familia yangu kama zawadi kutoka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo Yesu ameniagiza niweze kumpenda yeye, na kama nampenda yeye natimiza wajibu wangu kwa familia, kuhakikisha kwamba wanapata yale yanayohitajika kwa maisha yao. Nina wajibu wangu, baba na wajibu wake, mama na wajibu wake. Tunapofika tunasema tunaenda kwenye jumuiya, baba na mama na watoto wetu tunawaongozana, tunaenda kwenye jumuiya. Ni malezi haya kwa watoto wetu. Lakini tukidharau, au baba akisema mimi nalala usingizi, mtoto naye anasema kama baba haendi na mimi siendi. Taratibu tunaanza kudharau yale ambayo ni ya Mungu.